Na nataka nikwambie Oscar, kabla hujaenda mbali, kama kuna neema Young Africans wameipata ni kuwepo GSM, lakini kuwepo engineer kwenye management ya Yanga inayoweza kumfanya GSM awe comfortable kuwekeza zaidi na kuisupport timu. Hiyo ni neema. Na kama wana Yanga wanapaswa kufurahia na kuiombea Mungu, hiyo combination ya GSM na engineer inapaswa iombewe Mungu, tena iwekee ibada maalum.
Hebu toka hapo bwana. Hebu tuache na wewe.
Tufunge siku ngapi?
Hebu tuache bwana na wewe.
Sawa?
Engineer,
Yaani kinyume na hapo nitakwambia ukweli. Kinyume na hapo, ngoja nikwambie.
uko sawa, uko sawa. Kuna kitu kimoja tu.
Kinyume na hapo, ngoja nimalizie. Kinyume na mimi nitakwambia, mimi na I run Young Africans na kamati yangu ya utendaji. Tunaweza tukakwama kabisa na inatokea every now and then. Mwezi huu, mwezi ujao, mwezi ujao. Tunalazimika tusafiri tupeleke timu South Africa, Morocco, sijui wapi, Algeria kwenda kucheza mashindano. Wakati huo inaelekea kuna mechi ya hizo ya safari, kuna gharama za safari. Wakati huo tuna mshahara hapo hapo. Wakati huo kuna mchezaji part payment ya sign on fee inakuja wakati huo. Sponsorship tunayoipata haitoshelezi hiyo. Unajua tunamkimbilia nani?
GSM.
GSM peke yake. Na nishukuru pia support ya Azam ambao ni wadhamini wetu kwenye upande wa media. They have been doing very well. Saa nyingine haya mambo ya siri sasa ya uongozi, unaomba advance payment.
Yeah.
Bwana embu jamani, mwezi huu niko tied up, naombeni advance. Patrick Kaemela, big up, nakushukuru bwana na management yako ya Azam. Lakini pia SportPesa, mzee wangu Abbas Tarimba, salute. Hiyo sio conflict of interest. Mzee Abbas Tarimba naye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, wakati huo ni mdhamini wetu. Umeshaelewa? Ni mdhamini kupitia SportPesa na yule ni mjumbe wa baraza la wadhamini. Wale ni mabosi wangu mimi. Mzee Mkuchika wananielekeza fanya hivi, fanya hivi. Wale wana mchango mkubwa kuliko hiyo conflict mnayozungumza, kwa sababu mzee Abbas Tarimba ni mdhamini wetu na yeye. Lakini hakuna ushindani wa kibiashara. They are adding positive energy kwenye taasisi yetu. GSM leo mimi nampigia boss, kuna tumekwama sehemu fulani, tunaomba msaada wako. Na sasa hiyo chemistry kati yangu mimi na yeye na uhusiano ndio inainufaisha Young Africans. Kamati ya utendaji inavyokaa vizuri na Ghalib anaona hawa anahitaji kwa support, tukikwama tunamkimbilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuweke Mr. Ghalib. Hakuna conflict, hakuna conflict of interest.
Na hiyo
Sisi tunakupenda na tutaendelea kukuombea wewe na wadhamini wetu.
hiyo ina refund au ni anavyojisikia tu?
Ziko terms ambazo tunakubaliana wakati mwingine za refund ambazo ziko genuine na ziko ambazo anazitoa kwa mapenzi yake.
Yeah.